Akiwa anahitimu masomo yake ya shahada ya pili na mimi nikiwa nikianza mwaka wa kwanza. Na kwa hakika tangu nilipofahamiana na Mheshimiwa Ndugulile kuanzia mwaka 2001, nilifahamiana naye kama mtu ambaye siku zote anahitaji kuona matokeo ya jambo analolifanya. Hiyo ndio ilikuwa sifa kubwa ya Dr. Ndugulile, anataka kuona matokeo ya jambo analolifanya. Na katika sekta ya afya, katika kipindi chote akiwa mbunge, akiwa naibu waziri wa afya na hivi juzi akiwa mkurugenzi mteule wa Shirika la Afya Duniani kanda ya Afrika, alishaanza kuonesha namna ambavyo anataka kuona sekta ya afya inatoa matunda yanayotarajiwa na Watanzania na wananchi wa bara la Afrika.
Taifa hili wakati linapata uhuru mwaka 1961 limekuwa taifa lililobarikiwa vijana wengi mashuhuri wenye uwezo wa kuigeuza hadithi kuwa historia.
Kwa namfahamu kwamba ni mtu wa matokeo, ni mtu ambaye akipanga jambo lake analisimamia mpaka mwisho na kwa mafanikio, lakini ni mtu ambaye siku zote alikuwa anajiamini na alikuwa ana dhamira ya kuona kwamba anawatumikia wananchi kwa moyo wake wote.
Ukimtazama kwa sura unaweza sema ni kijana wa kawaida hivi, lakini linapokuja suala la yeye kulijenga taifa, unaweza sema tulichelewa kumpata mtu mwenye mfano wa aina yake.